ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Wakati tunakwenda Tumbatu pia tuliwakuta waombaji wapya 30 pale. Basi nikasema kabla ya kuondoka Tumbatu hao waombaji wapya wote wao wameunganishiwa umeme, na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, Tumbatu kuna zero muombaji mpya wa umeme. Na baada ya kutoka huko tukaenda katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawashughulikia waombaji wapya. Mheshimiwa Waziri, hadi kufikia mwezi wa tano mwishoni kulikuwa na waombaji wapya 1660 kwa upande wa Unguja na 728 kwa upande wa Pemba, na tukaweka mikakati maalum kuhakikisha kwamba tunaondoa hawa waombaji wapya wote ifikapo mwezi wa 10, na ifikapo mwisho wa mwezi huu basi tutakuwa tumeondoa nusu ya waombaji wa zamani ambao wameomba kuunganishwa umeme na hadi sasa hawajaunganishwa umeme. Kwa sasa hivi wastani wa maombi mapya ni karibu waombaji 200 kwa mwezi, lakini mafundi wetu idara ya ugavi inashughulikia karibu waombaji wapya 150 kwa wiki. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba ifikapo mwezi wa 10 basi hakutakuwa na waombaji wa zamani, na wale waombaji wapya ambao watajitokeza ambao wastani wa 200 kwa siku kwa mwezi watakuwa vile vile hawaendi mwezi unaofuata. Mheshimiwa Waziri, tunazo changamoto kwenye shirika la umeme. Mfano, katika kipindi cha kota iliyopita tumenunua umeme kutoka TANESCO wa uniti 189 milioni 519,914, lakini mauzo yaliyofanywa na ZECO ni karibu uniti 148 milioni 495,225. Kuna tofauti ya karibu units milioni 41 25,578, na hizi zimetokana haziingii kwenye mfumo wetu wa mauzo. Sasa hivyo kwa maana hiyo tunapata hasara karibu unit milioni 41 kwa miezi mitatu iliyopita. Na kati ya hizi asilimia ndogo sana ambayo ni kati ya asilimia 16 na 27 ndio tunaita technical loss. Sehemu kubwa ya hizi ni wizi ambao aidha unafanyika kwenye bypass au kwa zile mita ambazo hazijasajiliwa au hazipo katika mfumo wetu wa mauzo, yani billing system.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.